Watu wazuri ndio wanaoteseka sana. Mara nyingi ukiangalia wale watu ambao wanapenda wengine kwa dhati, watu ambao wanasaidia wengine, watu ambao wanachukulia wengine, yaani mtu mwingine anajinyima, hata ana pesa zake, ana vitu vyake, lakini hata vienjoy, matokeo yake au malipo yake ni kwamba yeye anaishia kuumizwa, yeye anaishia kupata shida. Watu wengi nimeongea nao, naona kuna mtu mmoja ambaye nilikuwa naongea naye, nikamwambia, nasema wewe ni mtu mzuri sana, wewe ni mtu ambaye kabisa na kuappreciate sana nikiona mambo ambayo unayafanya zaidi sana unayoyafanya kwa ajili ya watu wengine, hata kwa ajili yangu, hata kwa ajili ya familia yako, naona na ninajithibitishia kwamba wewe ni mtu mzuri. Ule mtu akaniambia, nasema ndio, lakini naona kama hainisaidii, roho yangu nzuri inaniponza, roho yangu nzuri inanifanya mimi niteseke. Yani haina haja ya kukuwa mtu mzuri, haina haja ya kusaidia watu, haina haja ya kutendea watu mazuri, yani mimi kabisa naacha hiyo tabia. Lakini nikaelewa ya kwamba ni yeye ndo hakuelewa namna gani anaweza akaishi hapa duniani ili ya kwamba roho yake nzuri isije ikamletea maumivu, isije ikamuumiza, asije akawa victim wa matendo mazuri ambayo anayatendea watu. Rafiki yangu mpendwa, inawezekana na wewe pia uko hapo unajua kwamba wewe kazi yako tu ni kusaidia wengine, lakini matokeo wale unaowasaidia ndio wanao kusema vibaya. Wale ambao uliwalea, wengine waliishi kwako, wengine ukawasomesha, wengine ukawapa kazi, wengine ukawapa capital ya kufanya biashara, lakini malipo yake yale ambao wanakuonyesha leo, yani unasema ningejua, unajutia kwa nini ulifanya hivyo. Acha nikuambie kwamba haukukosea, haukufanya vibaya, ulifanya vizuri kuwasaidia wale watu, lakini kuna namna fulani ambayo ulikosa hekima. Mara nyingi kuna hekima ndio inatukosea. Unajua, ukiwa na roho nzuri, ukiwa mtu wa kupenda watu, wa kujua kusaidia watu, ukikosa hekima, nikuambie nyuma vitakuja kukugeukia tu. Kwanza ninakutia moyo ya kwamba usibadilike, usiache kuwa na roho nzuri, usiache kusumbukia watu wengine, usiache kuwasaidia watu wengine, sababu ni Mungu amekuweka kwenye hiyo nafasi. Unajua, Mungu anapotaka kubariki watu anapitia kwa mtu mmoja, anamuinua mtu mmoja. Wakati Mungu anataka kubariki familia, wakati Mungu anataka kubariki jamii fulani, Mungu anainua huyu mtu mmoja, na huyo mtu ni wewe ambaye unakuwa na ule moyo wa kubeba shida za watu. Yaani wakati mwingine haulali usiku, uko naombea mtu kwa ajili ya shida ambayo unajua kwamba mtu fulani ana shida. Unakesha, unaomba, unafunga, unajinyima chakula kwa ajili ya magumu ya watu wengine. Nikwambia kwamba ni Mungu amekuweka kwenye hiyo position. Mungu amekuteua miongoni mwa wengi. Lakini vitu tatu muhimu sana ambavyo nataka nikuambie vitakusaidia ili usiweze tena kuumia au usiteseke baada ya wewe kutenda mema. Jambo la kwanza ambalo litakusaidia wewe mwenye roho nzuri ili usiweze kuteseka ni kwamba usifikirie au usidhani ya kwamba kila mtu yuko kama wewe. Unajua, watu wengi tunaumizwa sababu ya roho nzuri, sababu tuliwatendea watu mazuri na tukafikiri sababu mimi niko hivi, sababu mimi nawawazia watu mema, sababu mimi nawatendea watu mema, sababu mimi yani ninafurahi na watu, ninawakaribisha watu kwangu, ninawafungulia watu, yani ninawaonyesha watu njia, unajiachia kwa watu. Kwa hiyo ukawa unadanganyika kwamba sababu wewe uko vile, kwamba kila mtu atakuwa sawasawa na wewe. Nikwambie huo ni utoto. Nataka nikuambie rafiki yangu ya kwamba usimwamini mtu mwenye haujajaribu, usimwamini mtu ambaye haujampima. Ni kosa kubwa sana. Sikia nikwambie, hata Mungu, narudia kusema vizuri kwamba hata Mungu mwenyewe ili akuamini, ili aamini mwanadamu, inabidi kwanza amjaribu yule mwanadamu. Ndio maana hata Yesu Kristo mwana wa Mungu ambaye ni Mungu mwenyewe, ili Mungu ajihakikishie ya kwamba atatimiza mission iliyomleta duniani, ilibidi Yesu pia ajaribiwe. Ndio maana ukisoma kwenye kitabu cha Mathayo sura yake ya 4 mstari wa kwanza, Biblia inasema kisha Yesu akapandishwa na Roho nyikani, akapandishwa na Roho jangwani ili ajaribiwe na Ibilisi. Yaani Mungu akaruhusu ya kwamba Yesu naye aende akajaribiwe, sababu anajua ya kwamba kazi ambayo iko mbele yake, wajibu ambao uko mbele yake, lazima apitie mitihani, lazima apitie kwenye testing ili ajihakikishie kwamba atatimiza kile ambacho kilimleta duniani. Nikwambie rafiki yangu, unaumizwa, unatendewa mabaya au unalipwa mabaya kwa mazuri ambayo uliyatenda, sababu unawaamini watu vibaya, unawaamini watu ambao haukujihakikishia na hali zao, haukujua au kuwachunguza. Nataka nikwambie siri moja ya kwamba kumwamini mtu haimaanishi ya kwamba usimjaribu. Kumwamini mtu haimaanishi ya kwamba usimpime. Lazima huyo mtu ambaye unataka kumpa roho yako, lazima yule mtu ambaye unataka kufanya naye dili fulani, unataka kufanya naye biashara fulani, unataka kumwachia responsibility fulani. Yaani usifanye vitu kirahisi rahisi tu sababu mtu aliongea hivi, sababu mtu alikuja na plani nzuri, sababu mtu anakuchekea, ukajiaminisha kwamba yani anachokisema kwa kinywa, muonekano wake wa nje, ukajiaminisha kwamba ndio yeye wa ndani. Never. Yani hiyo ni kosa kubwa sana sana sana. Mimi nayeongea na wewe nimewahi kupitia machungu sababu niliamini watu, sababu niliona huyu ni rafiki yangu, huyu ni nani, huyu ni mtu wangu wa ndani ndani sana. Kwa hiyo ukafikiri ya kwamba yuko kama wewe, vile ambavyo unamtendea, unajiacha open kwake, unafungua kila kitu kwake, unamwambia siri zako, ukaamini ya kwamba jinsi unavyomwambia ndo atakutunzia, ndo vile hata naye atakuambia ya kwake. Kumbe yeye ana plan B, yani yuko kwako face hivi, anakuonyesha kitu kingine, lakini ndani ya moyo ni kitu kingine. Ndio maana lazima umjaribu mtu, umpime mtu kabla ya kutembea naye. Bible yenyewe kunasema watu wawili hawawezi kutembea njia moja wasipopatana. Kupatana sio kwamba tu tumekubaliana hivi, tumeongea au tumesign contract. No, kupatana ni kwamba hakikisha ya kwamba kile, yani hali yake ya roho yake, hali ya nafsi yake, yani inakubaliana na wewe, tabia zake zinakubaliana na za kwako. Ndio maana kuwa mtu ambaye unajua kuchunguza. Umetongozwa leo, umependana leo na mtu, umekutana leo na mwanaume, umekutana leo na mwanamke, mara moja, yani umempa roho yako yote, umejiachia kwake. No, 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 no. Utaumia dada yangu. Mchunguze kwanza ule mwanaume vizuri, ana nia gani? Mwingine atakuja na mapresha na mapresha, anakutendea mambo mazuri, anakuelezea mambo mazuri, na we unazama huko, unazama huko. Wanawake mnakuwa na hisia sana, hamtumii akili. Ngoja nikwambie, ukiwa mtu wa kutembea kwa hisia, wa French wanasema sentiment, ukiwa mtu sentimental utaishia kuumia kila siku. Ndio maana utakuwa unasema mimi sina bahati ya watu, mimi yani watu niko na damu mbaya, mimi yani basi mimi tu. Sababu wewe ndo hauko makini, wewe unakuwa kipofu. Ngoja nikwambie, kuwa macho. Hata wakati unampenda mtu, usimpende mtu ile watu wanasemaga kwamba mapenzi ni kipofu, ukipenda mtu yani hauwezi kuona tena. Never. Yani kumpenda mtu kwanza ndio inatakiwa uwe na akili, ndio inatakiwa ufungue macho vizuri, ndio inatakiwa uangalie vizuri, sababu ule upendo wako isiwe ukawa upendo ambao itakuletea machungu. Usipende alafu ukawa kipofu, usimwamini mtu ukawa kipofu, unakosea vibaya sana. Kabla ya kufanya kila kitu na mtu fulani, lazima umchunguze. Kama Mungu mwenyewe aliruhusu Yesu apimwe, ajaribiwe, mimi na wewe, wewe ni nani ili usimjaribu yule mtu, ili usimjaribu yule mchumba, ili usimjaribu yule partner wako ambao mnataka kufanya naye biashara? Kwa nini usimjaribu? Usiishie tu kwa maneno ambayo unayoyasikia, usiishie tu kwa yale ambayo unayoyaona. Chunguza, chimba ndani, ili roho yako nzuri isije ikakuletea uchungu.
Jambo lingine muhimu sana ambalo litakusaidia usiweze kuumia sababu ya roho nzuri, sababu ya kupenda watu, ni kujua kujiwekea mipaka. Nikwambie rafiki yangu ya kwamba unatakiwa kujifunza kutoka mezani kabla heshima yako haijaguswa. Unatakiwa kuachana na watu wengine kabla hawajakuzoea sana. Unatakiwa kutoka sehemu kabla heshima yako yani kabla hawajavuka mipaka ambayo hawatakiwi kuvuka. Ndio maana lazima kuna watu uachane nao, uwe distance nao, sababu ukiwazoea sana tu utavunjiwa heshima, utaumia. Ukijifanya wewe ndo mkarimu sana, ukijifanya wewe ndo mtu mimi ni mtu wa watu, mimi nacheka na watu sana, utaumia sababu ya ile kusema kwamba mimi ni mtu wa watu. Nikuambie, kujiwekea mipaka haimaanishi ya kwamba una kiburi, haimaanishi ya kwamba wewe sio mtu wa watu, haimaanishi ya kwamba hauwapendi watu. Never. Lakini hiyo ndio inamaanisha kwamba unajielewa na unawapenda, sababu hauwezi kupata heshima ambayo wewe mwenyewe haujajipatia. Nikwambia kwamba mtu yoyote ambaye amekuvunjia heshima katika maisha yako, ujue ya kwamba ni wewe ulimpa njia ya kukuvunjia heshima. Wewe mwenyewe ndio unatakiwa uweke ukuta. Wewe mwenyewe unatakiwa uweke limit ya kwamba hapa mimi siruhusu mtu yoyote kupita hapa, mimi siruhusu mtu kuingilia, siruhusu mtu kuniambia neno ya hivi. Yani wewe ndo unatakiwa ujiwekee mipaka ambayo mtu yoyote hataruhusiwa kugusa. Ndio maana utaona unaweza ukakutana na mtu fulani ambaye wanakuambia huyu mtu ni mkosa adabu, yani usimzoee yule mtu, yani anaongeaga maneno ya ovyo ovyo, haogopi mtu, hana busara kwa mtu yoyote. Lakini ukifika wewe utaona sababu umejiheshimu, hata kama yule mtu hana adabu kiasi gani, sababu wewe umejiheshimu, hata kama anakoseaga wengine heshima, sababu tu umejiheshimu. Nikwambie ile ukosa adabu wake haitafika kwako. Sababu gani? Wewe mwenyewe umejiwekea mipaka. Rafiki yangu, nikwambie, usiwahi kukubali au kuvumilia mtu yoyote au kitu chochote ambacho unajua ya kwamba kinaenda kugusa personality yako, kitu ambacho kinaenda kugusa nafasi yako. Usiwahi kukipatia nafasi, usiwahi kukivumilia. Yaani mtu ambaye amewahi kukuvunjia heshima, mtu ambaye amewahi kuvuka mipaka, yaani mtu mwenye alitakiwa aishie kwenye balcony, wewe yeye akaingia mara moja kwenye chumba chako cha kulala, huyo mtu usimvumilie kwamba basi ngoja hekima nimwache tu siku nyingine. No, yani nikuambie hapo hapo, mwambie kwamba hapa ulipofika sitaki na usiwahi kurudia tena. Yani wewe ndio unaweza ukajifanya kwamba usiumizwe, sababu yule ambaye umempatia kidole ukampatia kidole kingine akakichezea kile kidole chako, yani siku nyingine utaona atakuchukua mkono tu vizuri, utabaki hauna mkono. Sababu gani? Ulimwachia kidole bila kuonyesha kwamba hatakiwi kubaki na kidole chako. Yani kuna mtu ambaye ukiona amekuzoea kuliko vile ambavyo alitakiwa, yani hapo hapo kata mahusiano, muonyeshe kwamba mimi hapa mimi sizoeleki kwa hiki kiwango. Sio kiburi, lakini ni kujiheshimu ili usiwe victim wa ile roho yako nzuri, ile kwamba kusema watu wasinione mbaya. Utakuja kuumia ukiwa na tabia ya kutokujiwekea mipaka. Ngoja nikwambie rafiki ya kwamba hakuna mtu mkosa adabu duniani, hakuna mtu mwenye haheshimii watu, lakini ni kwamba kuna watu ambao wanafanya ya kwamba wakosewe adabu, watu wenyewe wanafanya ya kwamba wavunjiwe heshima, watu wenyewe wanafungua milango. Ndio maana ni muhimu sana kuweka mipaka ili usije ukaumia sababu ya kusema kwamba sikutaka kumuumiza, sikutaka kumpoteza mtu, sikutaka anione vibaya. Ile kusema kwamba haukutaka wakuone vibaya, wewe ndo utaumia, wewe ndo utaumia. Niko nasema kwamba ni watu wenye roho nzuri, ni watu wazuri ndo wanaoumia sana. Sababu gani? Ya kushindwa kuweka mipaka.
Weka mipaka dada yangu, usiruhusu huyo mwanaume akuchezee chezee. Usiende kwake ukaanza kufanya kazi, ukaenda kufua nguo, ukaenda kumpikia chakula, unafanya usafi nyumbani, ukafikiri ya kwamba ndio pale basi mimi niko vizuri, ataona kwamba nina bidii, niko mwanamke mzuri. Never. Atakuzoea. Wakati utakuja mara kwanza atafikiri ya kwamba ndio umekuwa mke, kumbe hajafanya chochote, hataenda kwenu, hajafika kwenu kujitambulisha, hata kuheshimisha, wakati wewe mwenyewe haujiwekee mipaka. Weka mipaka, mwambie mimi ukitaka hiki fanya hiki, ukitaka niende kwako enda kwetu kwanza, ukitaka yani, weka vitu official kabla ya kila kitu yenye unataka hapo. Mwambie mapema, usifikiri kwamba kujiachia ndo unampenda ndo kwamba utampoteza. Wengi wamepoteza, wengi wameumia sababu alifikiri kwamba ile kujiachaacha ndo vizuri, ndo atamuona basi yeye ni mtu mzuri, huyu dada ni mzuri. Utaumia my sister. Acha ile kujiacha, acha mrejareja, mtu ateketeke. Kuwa mgumu, kuwa mgumu, aelewe wewe ni mtu wa maprincipe, wewe ni mtu wa makanuni. Ni hivyo, ni hivyo. Sasa zaidi wanaume mwingine, ukiacha tu mwanamke haumuonyeshi kwamba authority yako inatakiwa siiguse, hata kama yeye ndo big lady, kama lady nani, wale wanawake mnajipatia majina hizi siku. Yani mwanaume usiruhusu ya kwamba nafasi yako ya wanaume iguswe. No. Yani usifikiri kwamba ndo basi mimi nampenda mke wangu, mimi niko muelewa. Usijifanye muelewa, sababu ile uelewa wako itakuumiza one day, itakuumiza. Weka mipaka ili usiumie sababu ya roho yako nzuri. Na jambo lingine ambalo litakusaidia wewe mwenye roho nzuri usiweze kuumia tena ni kwamba elewa mwanadamu ni nani. Mwanadamu nikwambie ni mtu kwanza ni msahaulifu. Mwanadamu mwenye ulitendea mema jana, leo usipomtendea yeye hata hesabu kwamba uliwahi kumsaidia jana. Atahesabu tu kwamba leo haujamsaidia na anakujaji ya kwamba wewe ni mtu mbaya. Na usipojua kwamba huyo ndio mwanadamu, utaishia kuumia na utasema kwamba mimi sitawahi tena kumtendea mwanadamu mema, sitawahi tena kumsaidia mtu, sababu haujui mwanadamu ya kwamba mwanadamu mara nyingi ni mwenye kukosa shukrani. Yani unaweza ukamtendea mema mengi, lakini mwenye atakuja kushukuru ni yule ambaye yani amemwonyesha tu kawema kaleo akakusahau wewe mwenye umetoka naye mbali. Huyo ndio mwanadamu ya. Yani ukitaka tu usiumie, chochote ambacho unaweza ona mtu akakifanya, yani wewe ni kusema tu huyo ndio mwanadamu. Nikwambie rafiki yangu, mwanadamu iwe wewe iwe mimi, yani mwanadamu yuko tayari kwa chochote, anaweza akafanya kitu chochote kwa mtu ambaye anampenda, lakini sio kwa mtu ambaye anampenda. Na utanielewa tu vizuri. Nasema hivi, namaanisha hivi ya kwamba mtu akipenda mtu au akipenda kitu, au wewe hapo ukipenda mtu, yani uko tayari kufanya chochote kwa ajili ya ule mtu sababu unampenda. Lakini yule unayempenda hayuko tayari kufanya kitu chochote kwa ajili yako, yeye naye atafanya kitu chochote kwa ajili ya yule mwingine ambaye yeye anampenda. Ndio maana unatakiwa sana kukazana sana kuwapenda watu bila kusubiri ya kwamba wao wakupende, sababu ukitamani namna ambavyo wewe unapenda na kutendea watu kwamba nao watakupenda na kukutendea gisi wewe unawatendea, utavunjika moyo. Elewa ya kwamba mtu yeye anaangaliaga kile anapenda, anaangaliaga yule anayempenda. Yeye haangalii ya kwamba na wewe unampenda basi akurudishie upendo. Yeye anajiangalia kwa upande ambao anaelekeza upendo wake, haangalii upendo ambao watu wengine wanaelekeza kwake. Yani sehemu ambayo yeye anapenda ndio huko ana invest, anapeleka nguvu zake zote. Sasa hiyo ndio asili ya mwanadamu. Ukiona mtu mwenye wewe umempenda na umemtendea mambo mazuri, alafu yeye hajaonyesha chochote kama umefanya kitu kizuri kwake, Usiumie. Usifikiri ya kwamba sababu unapenda mtu ndio kwamba itafanya naye akupende. Sababu unampenda sana ndio kwamba naye atakupenda, hata kutendea mabaya, hata kuumiza. Usiweke hiyo akilini mwako. Jua ya kwamba yule unayependa ndio yule anaweza kukuumiza. Yaani hiyo ndio asili ya mwanadamu, ndio mwanadamu. Ukijua hivyo tu rafiki yangu, hautaumia wakati ambapo utafanyia watu mazuri wakikurudishia mabaya. Hautaumia na sababu ya roho yako nzuri, hautaumia sababu unajua kwamba ndio watu tu walivyo. Unaweza ukapenda ndugu ukamfanyia kila kitu, malipo yake itakuwa mabaya. Na sio kwamba itakuwa tu mabaya, lakini pia inaweza ikatokea ikawa mazuri. Lakini wewe usitarajie kwamba kila mtu ambaye umemtendea mema atakutendea mema. Jua tu ndio dunia hivyo. Yaani ni kama vile dunia haitendi haki, lakini ndio dunia. Kwa hiyo wewe kubali hivyo hivyo tu kwamba ndio mwanadamu. Ukijua hiyo tu, yani hautaumia wakati utaona umelipwa mabaya kwa mema yako, na hautaacha kutenda mema sababu unajua tu basi mimi nimeitwa kwa ajili ya kuwasaidia wengine, wakati nina uwezo sitaacha. Hautaacha sababu unajua kwamba mwanadamu kwa namna fulani ni msahaulifu, mwanadamu ni mwenye kukosa shukurani, na sio haijaanza kwako, hata Mungu mwenyewe aliyefanya chochote kwa mwanadamu, lakini mwanadamu anasahau. Mtu mwingine anasema hata Mungu hayupo, ndio mwanadamu yule. Sasa mimi na wewe tunatakiwa tuelewe ili tusiwe tukawa victim ya roho zetu nzuri. Na kuombea na ninakutia moyo wewe mwenye roho nzuri, wewe ambaye umeshasema mimi nimebadilika, mimi nimeshaacha ile mambo ya kusaidia watu, mimi nimeacha hiyo mambo ya kuchekea chekea watu. Hapana, usibadilike, usiache kuwasaidia watu, usiache kuwatendea watu mema, usiache kujinyima kwa ajili ya watu. Ni Mungu amekuweka kwenye hiyo position, lakini elewa tu ya kwamba mwanadamu ni mwanadamu. Elewa ya kwamba unatakiwa kujiwekea mipaka, na elewa ya kwamba usifikiri ya kwamba kila mtu yuko kama wewe, kila mtu sio mzuri kama wewe. Ukijua hivyo vitu tatu, utaishi vizuri duniani na hautaumia tena sababu ya roho yako nzuri. Mungu wa mbinguni akubariki, na Mungu akupe tena mengi sana ili uendelee kuwa baraka kwa wengi, kwa jina la Yesu Kristo, amen. Kwa moyo wa unyenyekevu mkubwa sana, ninakuomba popote ambapo unatazama na kusikiliza vipindi vyetu ya kwamba tunahitaji kufikia watu wengi sana kupitia TV na redio mbalimbali duniani, na tunahitaji kuwezeshwa kifedha ili tuweze kulipia vile vipindi. Na ndio maana natuma uombi langu kwako ya kwamba utusapoti, utuwezeshe kwa kidogo ambacho unaweza ukaweza, kitatusaidia sana ili tuweze kufanikisha vipindi vyetu. Ninakuomba na kutanguliza shukurani zangu za dhati kwa wewe ambaye utatucontact kwa njia ya simu. Hapo unatuma tu message yako kwenye WhatsApp au unaweza kutuandikia kwenye inbox ya social media zetu, Facebook, TikTok, Instagram na hata kwenye YouTube. Ukiweka tu kwenye comment yako, napitia comment zote, bila shaka nitafurahi sana kupokea msaada wako. Mungu akubariki na natanguliza shukurani zangu kwako. Naitwa Pastor Bienvenu Wanzire, na kuomba tena ya kwamba weka comment yako hapa, weka like yako, na zaidi sana share hii video kwa watu wengine ili uweze kuwasaidia asiumie sababu ya roho yake nzuri. Mungu wa mbinguni akubariki. Na kupenda kwa moyo wangu wote. Amen.